La kwanza ni kutoa mrejesho wa ziara ambazo tumeendelea kuzifanya katika mikoa mbalimbali, lakini katika wilaya mbalimbali ndani ya taifa letu. Kama ambavyo mnafahamu, baadhi yenu tumekuwa tukiambatana kwenye ziara kwa ajili ya kazi tatu. Kazi ya kwanza, kuimarisha uhai wa chama, lakini kwenda kuzungumza na viongozi wa chama kwa maana ya ngazi ya matawi, mashina, kuongea na mabalozi, viongozi wetu wa kata, wilaya pamoja na mikoa. Kazi ambayo tumeifanya vizuri na tumejiridhisha pasi na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi kiko vizuri sana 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 kwa Watanzania na kinafanya kazi njema sana, na wananchi wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana kwa ushahidi mmeona namna wananchi wanajitokeza katika mikutano yetu kuweza kusikiliza hoja, kusikiliza sera, lakini kuleta changamoto ambazo zipo katika maeneo yao, na sisi kama chama ambacho kinaisimamia serikali tumekuwa tukitatua changamoto hizo na kuweza kutafuta majawabu.
Wewe nagusagusa.
Lakini pia tumefanya ziara katika mikoa 12 na tumetembelea wilaya zaidi ya 41 mpaka siku ya leo ninapozungumza. Na hii inathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha kazi muda wote, sio chama cha matukio, ni chama ambacho kimepewa dhamana ya kuongoza nchi. Hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa sauti ya Watanzania hasa katika changamoto ambazo zipo. Na kwa nini tumeamua kutembelea mikoa hiyo na wilaya hizo? Wajibu wetu kama chama ni kufika kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukatizama kwamba kila mkoa tuliotembelea, tumetembelea wilaya 3 mpaka 4, jambo ambalo linapeleka ujumbe kwa wananchi moja kwa moja, tofauti na wenzetu wanavyofanya mikutano maeneo ya mjini tu kwa ajili ya kutafuta cloud ya watu. Lakini sisi kila tunakopita tunakutana na idadi kubwa ya wananchi, tunawasikiliza na kutatua changamoto hizo. Lakini tumie fursa hii katika maeneo ambayo tumepita katika mikoa na wilaya, tunampongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika mikoa, katika wilaya, katika kata na maeneo ya vijijini. Na waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, kwa sababu kila tunapokwenda tumekuwa pia tukikagua miradi ya maendeleo, kuangalia fedha zilizoshushwa na kazi ambazo zimefanyika. Kwa kweli taifa letu limepiga hatua kubwa katika sekta zote ambazo tumefanya utembeleaji wa miradi hiyo. Lakini jambo la tatu, katika ziara tulikuwa tunafanya mikutano ya hadhara ambayo inabeba changamoto za wananchi. Tunawasikiliza wananchi wetu, ushauri wao, maoni yao na changamoto ambazo zipo kwa kuweza kutafuta majawabu ambayo yanaweza kuleta unafuu katika mazingira yao. Hivyo tunampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa nini? Kwanza kwa kushusha fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Watanzania wanachohitaji ni huduma za afya, huduma za maji, huduma za elimu, miundombinu ya barabara, masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi, ambayo kwa asilimia kubwa serikali imebeba jukumu kubwa la kuhakikisha haya yote yanakwenda katika sura ambayo ni sahihi zaidi.